Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, tunaweza kusema ugomvi wa Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond Platnumz, ugomvi huu sasa umefika tamati. Yani inamaanisha hao wazazi wawili wameamua kukubaliana, wameamua kupatana, ili mradi tu kuendelea kuwalea watoto wao wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Na kitu ambacho kimemsaidia sana mwanamama Zari the Boss Lady mpaka msanii Diamond akachukua hatua ya yeye kuombwa msamaha, ebana, tunaweza kusema ni namna ambavyo Zari aliweka msimamo wake. Zari angekuwa ni mwanamke simple simple tu, basi mpaka leo hii tungekuwa tunazungumza mengine, lakini pia tunaweza kusema mpaka leo hii msanii Diamond angekuwa tayari ameshafanya vipimo vya DNA kwa watoto wake wawili Tiffah na Nillan, lakini Zari alikataa na kusema ebana, hapana, msanii Diamond ni kama vile umezidi, ni kama vile unataka kunipelekesha, ni kama vile unataka kunipanda kichwani, hebu nipotezee. Kama unaona hawa watoto sio kwako, basi usiwalee. Kama unaona watoto ni kwako, basi utatoa matumizi na utawalea kama watoto wako. Sasa Diamond alipoona mgomo umezidi, alipoona kwamba Zari amemkazia moja kwa moja, basi akaamua kumwomba msamaha. Aliandika ujumbe katika peji ya Instagram, na baada ya kuandika huo ujumbe aliwacha kwa lisali moja tu, labda alipoona Zari ameuona, basi akaamua basi kuufuta huo ujumbe kwa haraka haraka. Sasa hatujaelewa ni kitu gani ambacho msanii Diamond Platnumz alikuwa akimaanisha. Ameweza kuandika ujumbe baadaye akaufuta, lakini tunachokifahamu ni kwamba Diamond ameomba msamaha kwa Zari the Boss Lady, na ni kama vile Zari ameamua kumsamehe moja kwa moja, kwa sababu siku ya leo bana Zari ameweza kufunga safari na kuanza kuzungumza na watoto wake kwamba bana, hivi karibuni tunakwenda kumuona baba, kwa sababu Tiffah alikuwa anasumbua sana. Ni lini mama tutaenda kumsalimia baba? Kwa nini baba apige simu? Maswali yalikuwa ni mengi sana. Yule ni mtoto wa kike, anapendana sana na baba yake, ni watu ambao wana ukaribu wa hali ya juu sana. Zari alikuwa anateseka kwa hayo maswali, lakini akaanza kuzungumza na watoto wake walikuwa katika gari, basi akawa anawaambia Tiffah, Nillan, jiandaeni, hivi karibuni tunakwenda Tanzania kumuona baba yenu ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Baada tu ya Zari kuona kwamba Diamond amejutia kwa kosa lake, Diamond ameamua kujishusha, basi akaamua yeye kama mama wa watoto basi awapatie watoto haki yao, na watoto ni haki yao, basi kuzungumza na baba yao ni haki yao, kuwa karibu na baba yao. Na ukiangalia tunaweza kusema tunampongeza sana Zari kwa namna ambavyo amekuwa mama bora sana kwa hao watoto. Ukiangalia hata watoto wake wale wengine watatu ambao ni wa marehemu mume wake Ivan, basi amewalea vizuri sana. Hatujawahi kusikia watoto wa Zari the Boss Lady ni wa kiume, lakini hawajawahi kufanya uchafu wa aina yoyote, au tunaweza kusema labda wanafanya lakini kwa siri sana. Mama yao ni mtu ambaye ana misimamo, na kuna siku aliwahi kuwaita na kuambia, bwana bana, ukipata mwanamke hakikisha unamleta, lakini hakikisha huyo mwanamke ni mrembo kama mama yako, ni smart kama mama yako, anajua kupika kama mama yako, ni mtu ambaye ana sifa za mama yako, kama ambavyo unamuona mama yako. Aliwahi kuwaambia wale vijana wake watatu wakubwa wale ambao ameona tayari hawa wamekwisha pevuka, wamekuwa matured. Basi tunaweza kusema ni malezi bora sana ambayo Zari the Boss Lady anawapatia watoto wake mara kwa mara. Lakini pia ukiangalia Tiffah na Nillan, mara nyingi sana Zari anamuita shehe pale nyumbani, ili mradi tu awafundishe Qurani, awafundishe dini. Ni malezi tu mazuri ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiwapatia watoto wake hawa Tiffah, Nillan na hao wengine watatu wa marehemu mume wake Ivan. Sasa swala kubwa hapa ni kwamba Zari the Boss Lady hivi karibuni atatua Tanzania kwa ajili tu ya kuwaleta watoto wake wawili Tiffah na Nillan kuja kumuona basi baba yao kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Diamond amewamisi sana watoto wake, sio siri, mpaka amefikia hatua kumuomba msamaha Zari the Boss Lady, licha ya kwamba Diamond ana kiburi kibaya sana. Yaani ni mtu ambaye akikununia bana, kuja kusalimiana na wewe au kuja kuzungumza na wewe ni swala gumu sana kwa upande wake. Sasa na ndio maana watu wengi walishangaa sana kwamba Diamond amemuomba msamaha Zari. Basi Zari ni mwanamke wa shoka, huenda basi Zari ndiye mwanamke ambaye angemweza au angeweza kuishi na msanii Diamond Platnumz kama kile kipindi basi wasingeachana, basi Zari alikuwa mwanamke sahihi sana kwa msanii Diamond, kwa sababu Diamond ni mwanaume pia mwenye kiburi na pia mwenye dharau, kwa sababu ana pesa na anajua kabisa kwenye pesa zake basi anaweza akazitumia na kufanya chochote. Lakini Zari tunaweza kusema na yeye pia ana utajiri wake, ana pesa zake, na ndio maana waliwekeana viburi. Lakini kitu ambacho Diamond alikuwa anakikosa licha ya kwamba ana pesa bana, ni furaha ya watoto wake. Mara nyingi sana tuko tukimuona Tiffah na Nillan wakija Tanzania, wanaenjoy na bibi yao Mama Dangote, wanaenjoy na familia nzima, lakini pia haswa haswa Diamond anajivunia sana kuwaona watoto wake wale na wamefanana sana. Sijui ni pepo gani au ni kitu gani ambacho kilimshika Diamond na kuanza kudai vipimo vya DNA kwa hawa watoto wa Zari, namna ambavyo wamefanana vile. Bana, tunaweza kusema kwa sasa hivi mambo safi. Diamond Zari kwa sasa hivi wako poa kabisa na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Na tunaweza kusema tunampa big up sana Zari, lakini pia tunampa big up sana msanii Diamond kwa sababu kitu kizuri ni kuangalia wale watoto Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu wao hawana kosa la aina yeyote ile. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.